Good afternoon mtazamaji wa runinga inayopendwa na wengi DigiTV, natumai umzima huu mchana ukiwa katika pilka pilka za kutafuta cha kutia kinywani. Hapa mimi nimeingia kwenye hoteli inayofahamika kwa jina kama Adonai Cafe. Macho yangu yakielekea huku ni kutaka tu kuhakikisha jina lenyewe nimelipata vizuri. Hapa niko ndani ya Adonai Cafe katika eneo la Tasia Complex Embakasi constituency, ambapo sasa hapa nina bwana mmoja ataweza kutufahamisha jina lake ni nani na atueleze alianzaje biashara yake ama changamoto gani amezipitia pitia, lengo likiwa moja tu kwamba uweze kuhamasika wewe unalenga kuanzisha biashara au kuimarisha biashara yako. Tuendelee basi hadi tamati. Kipindi ni Hustle Mtaani. Jina langu ni Edwin Khisa na hii unayoitazama ni DigiTV. Bwana Joseph, mambo vipi?
Yes. Mambo mzuri.
Mimi naitwa Edwin Khisa, jinsi umesikia pale nyuma, na hii ni runinga ya DigiTV.
Yes. Ehe. Yes.
Sasa tumesema leo tukutembelee katika hii hoteli yako tuweze kupata story yako ya hustle.
Karibuni sana. Yes.
Labda tu kwa haraka haraka utueleze Joseph ni nani?
Mimi naitwa Joseph Mwandia. Niko na hoteli ambayo inaitwa Adonai Cafe. Yeah, tuko hapa kuendeleza maisha.
Ndio.
Ndio.
Na pengine ulianzaje hii biashara, umeifanya kwa muda gani?
Biashara yangu nimekaa kaa tu miaka kama 6. Yes, tangu nianze. Nilitoka tu mahali na nikafika mahali. Naendelea.
Sasa ndio ilikuwa biashara yako ya kwanza ama uliwahi fanya nyingine ndio ukaja kufanya ya hoteli?
Kabla ya hii nilikuwa nimeajiriwa.
Mbona umeajiriwa kufanya katika sekta gani?
Nilikuwa nauza magasi na kupika. Yes.
Kilichofanya ukaacha ajira yenyewe labda kilikuwa nini?
Wenyewe walimalizana na hiyo maneno wakafunga biashara. Ya, na mimi nikaona hakuna haja kuendelea kuajiriwa tena. Nikaamua tena kuweka biashara yangu kidogo. Yeah.
Kwa nini uliamua hutaki ajira tena kuajiriwa?
Sababu nilifika mahali tu nikaona wacha nijaribu kuweka kitu kidogo nione. Sikuanza na hoteli kujiajiri. Ya, nilianza kuuza vitu zingine za electronics, lakini nikaona hasiendi vizuri na nikakuwa na hiyo idea ya kufungua hoteli.
Ndio.
Ya.
Sasa hapa ndo ulifungulia pa kwanza kabisa ama ulianzia mahali pengine?
Nilianzia tu mahali pengine kwa room kidogo kabla nikuje kwa hii room. Yeah.
Na labda ulipoamua kufanya biashara ya hoteli, ulianza na capital ya pesa ngapi hivi?
Sababu nilikuwa na baadhi ya vitu nilikuwa nimekusanya kusanya. Ilibidi tu niongeze kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo sikugharamika sana. Isipokuwa sasa nilianza kujiandaa mapema. Yeah. Wakati nilikuwa nimeajiriwa. Yeah. Nilikuwa na hiyo idea kutoka kitambo.
Tangu kitambo.
Yeah.
Na shughuli ya upishi, kwa sababu pia nimeingia hapa naona una wateja wamejaajaa kiasi, kumaanisha wanapenda chakula chako.
Yeah.
Ulikuja ukasomea mambo ya upishi ama ulianzaje ukapenda mambo ya kuingia kwenye biashara ya hoteli?
Imagine sikusomea hata. Ni bali tu ilikuwa ndani yangu, ilikuwa ndani yangu. Yeah, na nikastukia tu nimeanza na nimekuwa tu na ujuzi mwema na watu wanapenda na chakula hailali.
Sasa tuseme pengine siku imekwendea vizuri, unaweza unda kati ya pesa ngapi hadi ngapi kwa siku?
Kitambo tulikuwa tunaunda pesa mzuri, lakini sasa wakati hii janga lililotokea mambo haikuwa mazuri sana. Ya, inafika mahali unaona ni kama unalemewa, lakini unainuka tena. Na unafaulu. Yeah.
Sasa corona imekutingiza kidogo, biashara ikarudi chini.
Corona imetutingiza kidogo. Kwa sasa ukiangalia hii room bado ilikuwa kubwa na tukaikata kidogo.
Ndio.
So ikakuwa kidogo sababu ya hii maneno.
Sasa katika kuikata ulikatia mtu mwingine afanye biashara kando ama?
Ya, tulikatia mtu mwingine tusaidiane hii maneno.
Okay. Na tukielekea pengine tukiachana na maswali ya capital na ulianzaje, changamoto kando na zile za corona zinazokukabili kibiashara ni gani za kibiashara ya hoteli? Tuseme corona haipo, biashara lazima inakuaga na changamoto zake.
Changamoto lazima ziwepo. Ya, kama sasa mambo ni mengi. Mara kusumbuliwa na watu wa City Council, mara wanakuja, mara hii, mara hii.
Hata kama uko na hii bado wanasema kuna ingine bado haiko.
Mhm.
Yeah. Na inakuwa sasa kuna ile maneno tu ya kusumbuana na wao, utatoa kitu kidogo ya mara unaongea vizuri, mnapatana, unaenda unachukua hiyo na mambo inaendelea vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, changamoto baadhi ya hizo.
Mhm. Na changamoto labda kutoka kwa wateja?
Wateja wakileta tu malalamishi, tunayachukua malalamishi yao vizuri, tunaongea na wao, kama ni kitu tumekosea tunarekebisha, kama wanatuambia tutengeneze hizi, tunatengeneza hizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Changamoto tu zinakuanga tu kwa kazi, lakini sote tunaendelea tu vizuri na kuzitengeneza.
Mhm. Mhm. Umewahi kutana na mteja labda akala chakula na akaona chakula chenyewe si kizuri akakurudishia, akasema silipi?
Haijawahi, haijatokea hiyo.
Haijatokea hiyo. Na in case itokee utashughulikiaje swala kama hilo?
Tutaongea tu, tutaelewana, tupatane.
Aha. Sawa. Sasa kuna ujanja mwingine ambao huwa unaonekana katika mji wa Nairobi. Kwamba kuna story moja, kuna jamaa alikuwa anatembea na vijidudu kwenye karatasi mfukoni, ambapo akifika kwenye hoteli anakula kula kidogo, alafu anatia pale ndani, anakuambia chakula chako chafu kina wadudu. Mtu akitokea kama yule utamkabili vipi?
Huyo
Na ujue sasa ameongea hivyo mbele ya wateja wengine, utafanyaje kuhakikisha kwamba biashara yako haitingiki kutokana na ujanja wa aina hiyo?
unajua hatuwezi bishana kazini.
Mhm.
Itabidi sasa nimchukue nimpeleke maybe kando, ya tuende pembeni kidogo, tuongee, tuelewane, tusime hiyo maneno.
Mhm. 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 Safi.
Sababu tukiongea mahali kazini tutakosana, wateja wengine bado wataona hii kitu ni ya ukweli.
Mhm. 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 Na ni kitu gani huwa kinakusukuma kabisa kwamba kila siku unajituma kuja hotelini kufanya hii biashara?
Ni majukumu tu ya kawaida ya kila siku.
Ndio. Mhm.
Ya, tunalea watoto, tunasomesha, ya, na mambo ya kufanya hata nyumbani mahali kwingi.
Mhm. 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 Mhm.
Ya.
Na una familia?
Na ujenzi wa taifa pia.
Aha. Una familia katika eneo hili ama ulioacha mashinani?
Familia ninayo hapa.
Mhm.
Ya, tunakuanga tu hapa.
Mhm.
Ya.
Na ile faida unayopata kwenye hoteli inakuwezesha kukidhi mahitaji ya familia ama kuna source nyingine unayotumia kwa ajili ya maisha kujiendeleza?
Inaniwezesha.
Mhm.
Ya.
Kumaanisha biashara nzuri.
Si mbaya.
Aha. Nini siri ya kufanikiwa kibiashara?
Siri ya kufanikiwa kibiashara, kitu ya kwanza ni kujiamini unaweza.
Mhm. Mhm.
Kitu ya pili, una focus na hiyo kitu na unatia bidii kwa hilo na unajikaza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Kando na hilo,
Kabisa. Na unaweka matumaini yako hapo.
unaweka hapo matumaini. Safi sana. Na umewahi fikiria labda siku biashara ikawa mbaya zaidi na ukafikiria aha, hii biashara acha niachane nayo nifanye kitu kingine? Wazo limewahi kutokea kama hilo?
Ishatokea mara mingi.
Mhm. Ulikabilianaje na hali hiyo?
Nawavumilia tu ile nimekwambia kwamba mpaka kwanza uvumilie bado.
Mhm.
Yeah. Sasa sometimes unatoanga, unaweza toa pesa kwa mfuko, unalipa rent, usitegemee biashara peke yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukijiamini, yeah, na unaweka matumaini yako ya kwamba kesho si kama leo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yeah.
Safi. Na labda rafiki yako, jamaa wako ama mtu ambaye mnakaribiana kwa njia moja ama nyingine aliwahi labda ku discourage kwamba hiyo biashara bana, hiyo haiwezi. Umewahi kukutana na mtu kama yule?
Wow.
Aha. Uliwafanyaje watu kama hao sasa?
Ni kuongea naona unawaambia bado wakati ulianza maybe hawakuwa na wewe na ulianza kivyako.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wacha utaisha tu kivyako kama ni kuisha, ama utaendelea kivyako.
Mhm. Safi. Na ukijipatia labda tuseme miaka 5 kutokea saa hii, unakusudia biashara yako ikuwe wapi?
Nena tunashuhudia kupanuka, ya, na kuwa na mahali pengine pakubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, na zaidi ya hapo.
Ndio.
Yeah.
Na mikakati gani ambayo utahakikisha umeifuata kuona kwamba after 5 years utakuwa umepanuka jinsi unavyoeleza?
Kitu ya kwanza nimekuambia unakuwa na matumaini ya kwamba kesho si kama leo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kitu ya pili, unaweka juhudi za ile kazi yako unaipenda, ya kwamba unajua ukipenda kitu utaishughulikia na utaiweka katika mikakati ya kwamba kesho itapanuka na itakuwa zaidi ya hapo.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Safi sana. Sasa kuna mtu mmoja pale nje ambaye anawazia labda kuanzisha biashara kama hii na pengine amepata discouragement kutoka kwa marafiki kama vile wewe ulizipata.
Pengine mwenyewe anafikiria capital inafaa kuwa kiwango fulani na hawezi fika hapo. Wewe kama Joseph ambaye ulianzia padogo na umefika hapa, unaweza kumshauri mtu kama yule vipi? Utoe tu ushauri kwa kuitazama hii kamera, alafu mueleze, mpe ushauri kwa una dakika kama moja ama mbili, kujieleza kabisa, kumhamasisha kijana mmoja pale nje ama hata mtu mzima ambaye labda corona imemfutisha kazi ama labda changamoto mbalimbali zimefanya amepoteza kazi na anafikiria kufanya biashara kama hii. Toa ushauri wako kwake.
Ushauri wangu ni ya kwamba kijana unayekusudia kuanza kazi, kitu ya kwanza jua ya kwamba unataka hiyo kazi na unaiweka katika akili yako. Ukishaweka kwa akili yako, sasa anza hapo. Ile mawazo uko nayo ni ya kwamba kesho nataka kazi, kuanzisha kazi yangu. Sasa usitegemee mfuko sana. Jambo la kwanza unakuwa na matumaini.
Ndio.
Unakuwa na uhakika ya kwamba nitaweza. Sababu ukiweka na useme hautaweza, haitakufaidi chochote. Hata kama uko na pesa. Kwa sababu wengi wameweka wakiwa na pesa na hawajaweza. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kujiamini ya kwamba utaweza. Then after that unaanza tena kurudi kwa mfuko tena. Unaweza enda kwa majirani ama kwa ndugu yako maybe, ama uchukue pesa mahali fulani uanzishe kitu kidogo tu na itakufaidi katika maisha. Lakini kitu ya kwanza focus ya kwamba utaweza.
Asante sana. Na labda kama sijafunga kipindi, ni aina gani ya vyakula ambavyo unavipika katika hii hoteli yako?
Kuna vyakula kadhaa. Yeah. Kuna chakula kwa menu, soma menu vizuri. Kuna stew, ugali, kuna fry, kuna chapati vizuri sana. Na kuna mingi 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 siko hapa.
Aha, nimeona kweli ni nyingi hapa.
Chai, vitu vizuri.
Ndio.
Yeah. Na ni vitu fresh kabisa.
Safi sana. Sasa labda mtu ambaye ana njaa zake katika ile eneo la Tasia Complex atakutrace vipi kuweza kupata huduma zako za tuseme lunch, pengine chai ya jioni saa 10 ama breakfast asubuhi apitie mbio mbio akienda kazini, anakutafutaje ndio akafika kwenye hiyo hoteli yako?
Jambo la kwanza hapa tunajulikana vizuri na watu wanatujua. Sisi tuko katika barabara ya kwenda Nyayo kutoka Fedha. Yeah, mahali kunaitwa Tasia Complex.
Ndio.
Behind Tasia Complex nyuma kuna hiyo hoteli. Utatupata hapo. Yeah. Na kama uko karibu, naweza kupelekea chakula huko. Yeah.
Na labda mtu ambaye anatoka eneo hili na haya maelekezo unayomwelekeza pengine asiyashike vizuri na pengine aamue kwamba umpelekee nyumbani, mnafanya home deliveries?
Yeah. Kama tuko uko maeneo haya, maeneo ya Tasia Complex.
Maeneo ya Tasia Complex. Ndio.
Yes.
Sasa labda umsomee namba yako, akitaka kukutafuta atakupataje ili aweze kupata huduma zako?
Ukitaka kupata huduma zetu, tuko na namba yenye unaweza tupigia na tutakuletea chakula mahali huko haya maeneo ya Tasia Complex. Namba ni 07 28 522 369. Yeah.
Pengine utairudia tu mara nyingine.
0728 522 369. Yeah, utapatana na Joseph Mwandia, Adonai Cafe.
Joseph. Hoteli ikiitwa Kipindi kikiitwa Hustle Mtaani, runinga ikiitwa DigiTV, presenter wako akiitwa Edwin Khisa. Asante kwa kutazama kipindi hiki tangu tulipoanza hadi tumefika tamati. Hadi tutakapokutana tena saa na wakati kama huu, kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kutokea saa 6:30 hadi saa 7 kamili. Kwa heri sasa.